Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja, na huyu mwanamke alikuwa ndani ya ibada, lakini huyu mwanamke, Biblia inasema kila mara alikuwa akiingia ndani ya sinagogi,
The Bible says there was somebody, and this woman, she was in the service. But this woman, the Bible says, every time she was entering the synagogue, every time she entered the synagogue, the Bible says this woman had some kind of problem.
kila wakati alikuwa akiingia ndani ya sinagogi. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na udhaifu, alikuwa na udhaifu wa kupindama kwa mgongo takribani miaka 18.
She had a problem. She was bent for 18 years.
Miaka 18 alikuwa akipindama mgongo.
18 years, she was bent.
Miaka 18 alikuwa amepinda mgongo.
18 years, she was bent.
Lakini kwenye hiyo miaka yote, Biblia inasema kila wakati alikuwa akiingia ndani ya sinagogi, kila wakati alikuwa akienda ndani ya sinagogi, pamoja na tatizo lake, pamoja na shida yake, pamoja na hali yake, hakukata tamaa.
But in those 18 years, the Bible says, every time she entered the synagogue, every time she used to enter the synagogue, even with her problems, even with her issues, even of the way she was, she did not give up.
Alikuwa anaenda kumtafuta Mungu pamoja na shida yake kwa miaka 18.
She was going to look for God with all she had for 18 years.
Biblia inasema alikuwa akiingia ndani ya sinagogi.
The Bible says, when she was entering the synagogue, listen to me.
Nisikilize nikwambie, haijalishi una shida kiasi gani, haijalishi unateseka na tatizo kiasi gani, haijalishi limechukua muda kiasi gani, sijui ni nini kinakutesa, sijui ni nini kinakuumiza, sijui kimechukua muda kiasi gani, lakini nataka imani moja ya mtu ambaye hatajali shida yake na muda gani, lakini ataendelea kumtafuta Mungu.
It doesn't matter the problems you have. It doesn't matter what you're going through. It doesn't matter how long it has taken. I don't know what's disturbing you. I don't know what's troubling you. I don't know how long it's taken. I want one faith that even if they have problems, that they'll keep on searching for God.
Hao ndo Yesu anawataka.
Those are the people Jesus needs.
Maana Biblia inasema saa yaja waabuduo halisi watakaomwabudu Bwana katika roho na kweli, maana hao ndio wanaowatafuta.
Because the Bible says the time is coming. Those who worship those who worship God in truth and spirit. Because those are who is searching for.
Mwabuduo halisi ni yule ambaye hatajali shida yake, pamoja atakuwa na matatizo, lakini hayo matatizo hayawezi kumtenga na ibada.
Those who worship in truth are those who don't look at the problems. Even if they have issues, those problems will not detach you from coming.
Huyu mwanamke alikuwa na tatizo la kupinda mgongo, lakini alikumtenga na ibada.
This woman was bent, but did not detach her from coming to synagogue.
Mwabudu halisi, tatizo halimwezi kumtenga na ibada.
A true worshiper, problems cannot take you away from church.
Haijalishi hauna nauli, lakini mtafute Bwana.
It doesn't matter you have no transport, but look for God.
Haijalishi hauna pesa,
It doesn't matter you have no money.
mtafute Bwana.
Search for God.
Haijalishi unaumwa, kwa kuwa tu wa ugonjwa haujakulaza kitandani, una uwezo wa kutembea, basi usitembee kwenda kwa waganga, tembea kuingia ndani ya sinagogi.
It doesn't matter you're sick. For that sickness hasn't put you in bed. You can still walk. Then don't walk to the witch doctor. Walk to come to the synagogue.
Biblia inasema huyu mwanamke alipindama mgongo, lakini haijasema alitembea kwenda kwa mganga,
The Bible says this woman was bent. But it doesn't say she walked to the witch doctor.
inasema alitembea kwenda ndani ya sinagogi.
It says she walked to the synagogue.
Kuna tofauti ya huyu mwanamke wa miaka 18 na yule wa miaka 12.
There is a difference between this woman of 18 years and the one of 12 years.
Yule wa miaka 12, Biblia inasema yule mwanamke wa miaka 12 aliyetokwa na damu,
The one of 12 years, the Bible says, the one who was bleeding for 12 years, the Bible says,
Biblia inasema alikuwa amesumbukiwa na mikono ya matabibu mbalimbali.
so many people had touched her.
Biblia inasema matabibu mbalimbali, maana yake hata waganga wa kienyeji walimgusa.
So many doctors had touched her. It means even the witch doctors touched.
Kila yeyote aliyekuwa anajiita mganga alimgusa.
Everybody who was a doctor touched.
Lakini huyu mwanamke wa miaka 18 hakutaka kuguswa na kila mtu.
But this one of 18 years did not want to be touched by everybody.
Rabadosha.
Hallelujah.
Huyu mwanamke wa miaka 18 hakutembea huku na kule, hakutaka kuguswa na kila mtu.
This one of 18 years did not walk to and fro. She did not want to be touched by everybody.
Alisema nitaguswa na Mungu ndani ya sinagogi.
She said, I shall be touched by God.
Ndo pale ninapompenda Habakuki, akasema nitasimama kwa zamu yangu mpaka nione Bwana atakachonitendea.
That is why I love Habakkuk. He said, I'll stand in my place until I see what God does for me.
Mwabudu halisi anayetaka kuishi haki yake Hangaiki huku na kule, anasimama mpaka kuona Bwana atamtendea.
A true worshiper who Wants to leave his respect, does not walk around. They will stand until they see what God does.
Nataka niondoe roho ya kutangatanga ndani yako.
I want to remove that scattering spirit.
Anza kusimama kwa zamu moja, uone mpaka Bwana atakachokutendea.
Start standing in one place and see what God will do for you.
Nataka uweke tabia ndani yako.
I want you to have a character in you.
Mtu yeyote anayetaka kuishi kusudi la Mungu lazima uwe na tabia ya kumtafuta Mungu muda wote.
Anyone who wants to live the reasons of God, you need to look for God every time.
Penda kutafuta muda Mungu wote.
Find God every time.
Patie Mungu muda mwingi.
Give God enough time.
Kila mara penda kutafuta Mungu.
Search for God all the time.
Haijalishi utakuwa mazingira gani, lakini yasaidie kuwa na uwepo wa Mungu.
It doesn't matter where you are. But make sure the presence of God dwells.
Maana Biblia inasema ombeni bila kuchoka.
Because the Bible says, pray without ceasing.
Kwa hiyo usichoke kutafuta Mungu.
So do not cease searching for God.
Pamoja alikuwa amepinda mgongo, lakini hakuchoka kutafuta Mungu.
Even if she was bent, she did not tire from looking for God.
Inawezekana kuna watu wengine walimwambia toka hapo nenda sehemu nyingine, lakini mwanamke akasema hapana, nitasimama kwa zamu yangu.
It's possible there are other people who told her, leave and go somewhere else. But the woman said, no, I will stand in my place.
Inawezekana kuna wakati walimvunja moyo, wakamwambia huwezi kupona, lakini hakukata tamaa.
It is possible that sometimes they broke her heart. They told her, you'll never get healing. But she did not lose hope.
Mtu wa Mungu, acha nikwambie, kuna wakati unapopitia changamoto inapochukua muda mrefu, tarajia aina ya watu.
Let me tell you something. There are times you go through hardship and it takes a long time. Be ready for two kinds of people.
Kuna aina ya watu lazima watarajie kwenye maisha yako.
There are some type of people who will come.
Watu wa kwanza ni wale watu wa kukuvunja moyo.
The first type, those people who break your heart.
Siku zote unapoelekea kwenye kusudi la Mungu, lazima utakutana na watu wa kukuvunja moyo.
As you go through God's grace, people will try to break your heart.
Watakwambia pale hautaona chochote, watakwambia hautapona, watakwambia hautaendelea, watakwambia hii biashara haitafaulu.
They will tell you you see nothing. They'll say you won't get healing. They'll say you won't go forward. They'll say this business will not succeed.
Lazima utakutana na watu wa kuvunja moyo.
You will meet with these people.
Safari yoyote yenye kusudi la Mungu, lazima utakutana na watu wa kukuvunja moyo.
Every journey with God's purpose, you meet people to break your heart.
Kwa ni kawaida watu wa kuvunja moyo kuinuka, lakini hakikisha kusudi la Bwana linasimama.
So it's no more that these people will rise, but they will make sure that the reason of God happens.
Hata wakati Elisha, wakati anaambatana na Eliya, na Eliya alikuwa anaenda kumwacha kule mbele, Biblia inasema akakutana na wana wa manabii, na wale manabii wakamtabiria Elisha, wakamwambia huyu mtu unayetembea naye achana naye, baki hapa, maana kule anaenda kukuacha, utarudi na nani?
Even when Elisha was following Elijah, and Elijah was leaving him, the Bible says he met with the sons of the prophet, and the sons of the prophet prophesied to Elisha. They said, this person you walk with, let him be, stay here, because he's going to leave you. You will come back with who?
Lakini Elisha hakuvunjika moyo, akaendelea kumfuata Eliya mpaka akapata joo.
Elisha did not lose hope. He kept following Elijah until he found it.
Siku zote unapotaka kuingia kwenye kusudi,
Every time you want to get to a purpose,
lazima utakutana na watu wa kukuvunja moyo ili kwamba usiweze kufanikiwa.
you meet people who will break your heart so that you do not succeed.
Habari njema niko nayo.
The good news I have, the Bible says
Biblia inasema kwamba maneno ya kinywa chako yakolee monyo.
that the words of your mouth shall come,
Hata kama watu wakikuvunja moyo, tembea kinyume na maneno yao.
even if people speak against you, walk against their words.
Wakikwambia hautafaulu, waambie mimi nitafaulu.
If they tell you you won't succeed, tell them I'll succeed.
Wakikwambia ondoka, baki, usiondoke.
If they say go, stay, don't leave.
Amini kile ulichokiamini wewe, maana imani huja kwa kusikia.
Because faith comes by hearing.
Mara nyingi unaposikia sauti wanaokuvunja moyo, ukiendelea kuzisikiliza, mwisho wa siku utaamini, na ukiamini utaamua maamuzi mabaya.
Most of the time when you hear what they're saying and you keep listening to them, at the end of the day you'll hear. And when you hear, you'll believe and decide wrongly.
Leo hii kuna mambo yameharibika kwenye maisha yako kwa sababu ulisikiliza taarifa mbaya na zinataka kukutenga na mtu wa hatima ya maisha yako.
There are things going wrong in your life because you listen to the bad news and they are detaching you from the right people.
Kuwa makini na kitu unachosikia.
Be careful with what you listen to.
Huyu mwanamke alisikia habari nyingi
This person listened to a lot of things.
kwa miaka 18 akiwa amepinda mgongo.
For 18 years she was bent.
Alikutana na watu wengi waliomvunja moyo.
She met with so many people.
Kwamba acha hata huyo Mungu.
And they told her, leave that God.
Mungu gani ambaye hakuponyi?
What kind of God doesn't heal?
Mungu gani miaka 18 hakuponyi?
What kind of God for 18 years leaves you the same?
Kwani haoni tatizo lako?
Can he see?
Haoni tatizo lako?
Can he see?
Haoni tatizo lako?
Can't he see?
Usipojua neno la Mungu ni rahisi kuvunjika moyo.
If you do not know the word, it is easy to lose hope.
Lakini napenda huyu mwanamke, manake ndani yake kulikuwa na neno la Bwana.
But I like this woman. Inside her there was the word.
Maana anasema njia zake sio njia zangu, mawazo yenu si mawazo yangu.
She says, his ways are not mine. His thinkings are not mine.
Kwa hakuvunjika moyo.
He did not lose hope. Breaking people.
Angalia mpaka saa hii umekutana na vivunja moyo wangapi?
Up to this time, how many heartbreaks have you met?
Ukitaka kufaulu, jitenge na watu wanaokuvunja moyo.
If you want to succeed, detach yourself from these people.
Ukitaka kuishi kusudi la Bwana, jitenge na watu wanaokuvunja moyo.
If you want to live the promise of God, detach yourself from heartbreaking people.
Simama na watu wanaokutia moyo.
Stand with those who give you focus.
Hata kama mbele unaona giza, tafuta mtu ambaye anaona tofauti na unavyoona.
Even if you see darkness, look for somebody who sees brighter than you.
Kama unaona giza kisha anakushika mkono anakuambia hapana, kuna mwanga mbele, mshikilie sana huyo mtu, maana atakuonesha baraka.
If you see darkness, find someone who shows you the light. Hold that person, because he will lead you to success.
Ili uweze kuishi na kusudi la Mungu,
For you to live the purpose of God,
ondoa roho ya kushindwa ndani yako.
remove the heart of losing.
Fanya tena.
Do again.
Watu wote waliosimama ni watu waliofanya tena.
Most people who stood are those who did again.
Fanya tena.
Do again.
Biashara ilikufa, fanya tena.
Business failed, do again.
Kazi ilikufa, fanya tena.
Job failed, do again.
Omba tena.
Do again.
Mtolee Mungu tena.
Give again.
Usiseme nimeshatoa sana, nimeshaomba sana, sadaka nimetoa sana.
Do not say, I've given too much. I've prayed too much. I've given so much offering.
Hapana, fanya tena.
No. Do again.
Petro maisha yake yalibadilika.
Peter, his life changed.
Alijua maana ya kufanya tena.
He knew the meaning of doing over.
Yesu anamwambia Petro, shusha nyavu zako mpaka kilindini.
Jesus tells Peter, throw again into the deep.
Petro anamwambia Yesu, kwa neno lako nitashusha nyavu, maana nilivua usiku kucha sikupata chochote, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu tena.
Peter says to Jesus, by your word, I shall throw the net. Because overnight I was fishing, I got nothing. But by your word, I throw my nets again.
Nimekuja na neno la kinabii juu yako mwana wa Mungu.
I've come by a prophetic word over your life.
Hebu fanya tena, anza biashara tena, ingia kwenye kazi tena, tuma CV zako tena, tuma maombi tena, ongeza maombi tena.
Do again. Start your business again. Start working again. Do it again. Share your CVs again. Continue praying.
Tena maombi utakayoyafanya tena hautayafanya kwa akili yako, hautayafanya kwa uwezo wako.
Do again. You will not do the same prayers. By your thinking.
Haya ya mara ya pili tena yatafanyika kwa upako wa Mungu.
This second prayer shall be done by the power of God.
Maana Biblia inasema twayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu.
Because the Bible says, you shall be successful through him who gives you strength.
Leo kuna nguvu ninaiweka ndani yako, na ni nguvu ya Mungu.
Today the strength I'm giving you, it is the power of God.
Ukafanye tena biashara ifanikiwe, ukafanye tena kazi ifanikiwe,
Work again. Do business again.
ukaingia tena kwenye ndoa ifanikiwe, ushike mimba tena uzae.
You enter marriage again. You do again and succeed.
Nasema shetani hataharibu kwa mara ya pili tena.
Satan will destroy no more.
Hakuna mahali ambapo Biblia inasema shetani atakuharibu mara mbili.
There is nowhere that the Bible says Satan will destroy you twice.
Lakini ninachojua mimi, Biblia inasema kwa mara ya pili nitakujenga.
But what I know, the Bible says, for the second time I will build you.
Nitakujenga kwa mara ya pili.
I will rebuild you.
Kwa shetani hawezi kukuharibu mara mbili, bali ni Mungu anaweza kukujenga mara mbili.
So Satan cannot destroy you twice. But God can rebuild you.
Ninatangaza ukajengwa tena kwa mara ya pili.
I declare rebuilding in Jesus' name.
Kwenye biashara ukajengwa tena.
May you rebuild in your business.
Pokea hiyo neema.
Receive that grace.
Ama tabia zilizofanya apone, hakuacha kwenda ibadani.
Those characters, she did not stop.
Aliamini Mungu.
And she believed in God.
Aliamini Mungu.
She believed in God.
Alizima sauti za kumvunja moyo.
She stopped all the other voices.
Watu wanaomvunja moyo, usiende kanisani.
Those people who broke her heart, don't go to church.
Wanaongea vibaya.
They talk ill.
Miaka 18 unateseka.
18 years you're just going through the same.
Mungu gani hakuponyi?
What kind of God is that?
Miaka 18 angalia.
18 years, look at you.
Unaomba tu kila siku nini?
You praying too much, why?
Hapana.
Nah.
Biblia inasema kila kitu na majira yake.
The Bible says everything with its seasons.
Kila kitu na wakati wake.
Everything with its season.
Wakati wako wa kubarikiwa umefika.
Your season is here. Thank you, Jesus.
Ni kawaida ya yule mwanamke kuinama.
It was normal of her to bend.
Ni kawaida kila mtu kumwona akiinama.
It is normal for people to see her to stand.
Ni kawaida kila mtu alikuwa akimuona.
It is normal people saw her and said, where is she bent?
Anasema yule bibi apindaye mgongo. Yule bibi apindaye mgongo.
That grandma with a bent back.
Ni kawaida watu kukuita sawa sawa na tatizo lako.
People call you the way you look.
Lakini habari njema niko nayo.
But the good news I have, the problem will not be your name.
Ni kwamba tatizo halitakuwa jina lako. Tatizo halitakuwa jina lako.
The problem will not be your name.
Nasema tatizo halitakuwa jina lako.
The problem will not be your name.
Maana Biblia
Because the Bible says,
inasema mwanamke aliyekuwa amepinda mgongo, lakini baada ya kupona akasema huyu mwanamke uzao wa Ibrahimu.
the woman who was bent, but after getting healed, he says, this woman born by Abraham, she was not bent anymore.
Manake sio mwanamke wa kupinda mgongo tena. Hata yule wa miaka 12, Biblia inasema ya kwamba wakati akiwa anatokwa na damu alikuwa akiitwa mwanamke, lakini baada ya kupona Biblia inasema akaambiwa binti.
Even the one of 12 years. The Bible says, when she was bleeding, she was called a woman. But after healing, she was called lady.
Manake akaitwa binti, sio mwanamke tena.
She was called lady, not woman.
Kuna matatizo yameletwa juu yako, kazi yake ni kubadilisha jina lako.
There are problems that have come on you. It is to change your name.
Wanakuita jina sawasawa na matatizo lako.
They call you the same name with your problems.
Maana Biblia inasema ndugu zake Yusufu walipomuona Yusufu wakawa wakimdhihaki, wanasema bwana ndoto anakuja.
The Bible says, the fellows of Joseph, when they saw Joseph, they were talking of him. They were saying the dreamer is coming.
Maanake walimuona tatizo, wanamuita kama tatizo.
Means they saw him as a problem. They call him a problem.
Kuna watu wanakuita maskini.
People call you poor.
Kuna watu wanakuita ombaomba.
People call you broke.
Kuna watu wanakuita tasa.
People call you nothing.
Kuna watu wanakuita tofauti.
People call you different.
Inasema heri jina jema, heri jina jema, heri jina jema kuliko mali nyingi.
Better a new name. Better a new name. Better a better name than the same name.
Ninaona jina jema la Bwana.
I see a new name from God.
Ninaona jina jema la Bwana.
I see a new name from God.
Nasema ninaona jina jema.
I see a new name.
Jina la jema kwa Bwana.
A new name.
Juu ya maisha yako.
A better name.
Jina jema la Bwana juu ya biashara yako.
A better name for your business.
Sema badilisha jina.
They change my name.